Wa chakula. Jamani, tukae mkao wa kula, mkao wa kula chakula. Harufu ya chicken inaanza nuka, harufu nzuri. Yeah, barbecue inaanza nuka vizuri. Kwa hiyo watoto mtulie tafadhali, ni muda wa kusikiliza neno, mkae kimya, tupokee kile ambacho baba yetu ametuandalia siku ya leo. Atakaposimama mwalimu, tutampigia makofi na vigelegele kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Karibu mwalimu, na Bwana akubariki. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni muda mzuri leo, nimebarikiwa sana. Amena.
Amen.
Leo kuna baraka za ajabu. Leo kuna baraka za ajabu ambazo sijui kama kuna mtu ameziona, lakini kuna baraka za ajabu leo.
Amen.
Mimi nilikuwa nawaza tuko kundi la watu maelfu tunaimba, kumbe ni Mungu hufanya haya yote yakuwe hivi.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Tuombe Mungu. Baba yetu mtakatifu, Mungu mweza wa yote, ninakushukuru kwa sababu ya muda huu mzuri, muda ambao Mungu imekupendeza mimi kusimama mbele ya wana wako na mbele ya madhabahu yako Mungu. Hivyo Yesu, ninasema asante kwa kile ambacho umeandaa kutulisha mchana wa leo, Bwana Yesu. Baba, neno lako linabaki kuwa takatifu milele yote, maana wewe ni mtakatifu. Uniruhusu ninene kile ambacho mbingu imeruhusu ninene Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba na kuamini. Amen.
Ah.
Haleluya.
Ah. Mikrofoni ipunguze kidogo, sina haja ya sauti kubwa sana.
Kuna somo ambalo tuko tunaliendeleza ambalo ni somo la mwaka mzima. Sijui kama kuna mtu ambaye anakumbuka somo hili. Somo letu la mwaka mzima. Waabuduo halisi wataabudu Bwana katika roho na kweli. Na tumeshaongea mambo ya kutosha kulingana na waabuduo halisi wanaoabudu Bwana katika roho na kweli. Na tukasema kwamba kuabudu Bwana katika roho na kweli, watu wengi hufikiri kwamba ni ile kuimba na kurukaruka sana. Wengine hufikiri ni ile kuwa na karama nzuri, kwamba ndio kuabudu Bwana katika roho na kweli, jambo ambalo si kweli. Ndio maana unaweza kuona kuna makanisa leo waimbaji wanalipwa pesa ili waimbe. Kuna makanisa leo wapiga vinanda wanalipwa pesa ili wapige vinanda. Sijui kama mmewahi sikia hii maneno.
Ndiyo, sawa.
Na hayo yote hufanyika tu ili kwamba tukipata watu ambao wanajua kuimba, watu ambao wanapiga vinanda vizuri, basi kanisa letu tutakuwa na waabudu ambao tukiabudu na mbingu inafunguka. Watu wengi wako hivyo. Alafu unakuta sasa mnakuwa na waimbaji, mnawalipa pesa lakini wapagani.
Kunakuwa na waimbaji ambao wanapiga vyombo lakini wapagani, lakini wakiimba unasikia kana kwamba hiyo siku Yesu akirudi mtaenda.
Ndio.
Ndiyo.
Kumbe bado tu watu wanaendelea kusimama katika wrong way. Sasa somo hilo letu tukawa na vipengele mbalimbali, na sipendi kuvirudia vyote kwa sababu ni somo ambalo tumetoka nalo mbali tangu mwezi wa kwanza ule nadhani. Lakini tukasema kwamba neno la Kristo ndio msingi, na neno ni lile ambalo walilolihubiri manabii na mitume, mitume na manabii. Kwa hivyo ukiwa na neno lingine tofauti na hilo, wewe utakuwa kombo na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Na katika hilo somo la waabudu halisi linatoka kwenye kitabu gani? Nani anisaidia hapa? Wanafunzi wazuri. Mama Eliza.
Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 23 hadi 24.
Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 na 24, Kiswahili ya kwetu Kongo.
Ndiyo.
Amen. Bwana kubariki sana mama. Hiyo ndiyo teme ambayo tunatembea nayo mwaka mzima. Na katika teme hiyo utakuja kuona kwamba yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu na mwanamke pale kwenye kisima cha maji. Mwanamke nani?
Msamaria.
Msamaria.
Mwanamke Msamaria. Yule mwanamke jina lake haikuwa Msamaria, lakini yule mwanamke alitoka kwa ukoo wa Wasamaria, si ndio?
Wasamaria. Ndio.
Na Yesu wakati ule wa mazungumzo haya ndio tunapata deba ya waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na kweli. Sasa nataka niulize swali nyepesi tu. Leo mtasema mbona mwalimu ameanza na maswali?
Ni sawa.
Ni sawa, si ndio?
Ndiyo.
Ndio.
Kati ya Yesu na yule Msamaria, nani alimkuta mwenzake kwenye kisima? Margaret.
Yesu.
Yesu ndiye alimkuta pale kwenye kisima.
Msamaria.
Mama?
Mwanamke alimkuta Yesu kisimani.
Ni mwanamke alimkuta Yesu kwenye kisima. Tunapata majibu haya mawili.
Mawili.
Kwa hiyo mpaka moja liwe jibu, si ndio?
Ndio.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Ah.
Haya, tufungue andiko letu sasa. Tusikie Biblia inatuambia nini. Fungua Injili ya Yohana sura ile ya 4 na mstari wake.
Sura ya ngapi?
Mlishafika pale? Sura ya 4. Amena. Tusome sasa. Mlishafika pale wanafunzi wazuri? Tunataka tujue kati ya Yesu na Msamaria ni nani alimkuta mwenzake kwenye kisima. Tuanze mstari ule wa 6 ama tuanze mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Huyu ambaye alikuwa hana budi ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Punguza hii maiko kidogo tena.
Mm.
Alikuwa hana budi kupita pale Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Hicho kisima kilikuwa kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nani ameketi kisimani? Yesu ameketi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Nani alitangulia kwenye kisima? Kisha nani akaja nyuma?
Mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke alimkuta Yesu kwenye kisima. Na wakati mwanamke alimkuta Yesu kwenye kisima, yule mwanamke hakumsemesha Yesu. Amen.
Amen.
Unajua kwa nini hakumsemesha Yesu? Kwa sababu alijua kwamba Wayahudi na Wasamaria cha huku akiendi,
Huku.
cha huku akiendi. Lakini Yesu, maandiko nasema kwa sababu alikuwa amechoka akaketi pale. Nia ya Yesu hakuketi pale ili kutafuta maji ya kunywa. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndiyo.
Yesu hakuketi pale ili apate maji ya kunywa. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa na target. Alijua ni hapa kwenye kisima, wapende wasipende, nitapata mtu atakuja hapa na huyo ndio nitaanza naye injili. Kwa hiyo Yesu aliketi pale kwenye kisima kwa makusudi ambayo alikuwa tofauti na vile tunavyofikiria. Kwa sababu ukiona kisima unawaza maji. Lakini yeye Yesu aliketi kwenye kisima kwa kusudi la kupata nafsi ambayo itakayokuja pale ipokee injili.
Ndiyo, amen.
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 Na hiyo injili ambayo Yesu ilimfanya aketi pale ndiyo hii tunayoihubiri, kwamba waabuduo halisi wataabudu Bwana katika roho na kweli. Nashangaa sana na mstari huu wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji, wewe ndiye ungalimuomba maji. Kwa akili zako timamu kabisa, na wewe mtu yuko pale kwenye kisima, hana chombo cha kuteka maji, alafu tena nakwambia ungalijua karama ya Mungu na ni nani akwambiaye nipe maji, wewe ndiye ungelimuomba maji.
Amen.
Sasa unamwangalia huyu bwana anasema mimi ningalimuomba maji, mbona sioni chombo anacho ili anisaidie hayo maji anayoyasema?
Macho.
Injili inaanza. Mubafilosofi bote, bafilosofe bote mudunia mzima, filosofi wa kwanza ni Yesu. Kwanza anakuchanganya, ungalijua ni nani akuambiaye umupe maji, wewe ungalimuomba akupe maji. Huyu mwanamke anabakia mwanamke parenthèse. Debe niko hapa ni Myahudi na Msamaria. Lakini Myahudi anaambia Msamaria, mimi ndio ningekupa maji ambayo hautasikiaka tena kiu kama. Yule Msamaria anasema hapana, havikuwaki hapa. Hapa mpaka ukuwe na chombo, tena chombo kiko na kamba mrefu sababu kisima kinaenda chini. Sasa wewe nakuona huko mikono mitupu. Hayo maji wewe unayatoa wapi? Ukiendelea hapo sasa, injili inaenda, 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 ndipo Yesu anafika mpaka ku 23.
Anasema kwamba waabudio halisi wataabudu Bwana katika roho na kweli, na Mungu ni roho, na wanaomwabudu Bwana imewapasa.
Ndiyo.
Neno imewapasa maana yake lazima, ni shurti.
Lazima. Ndiyo.
Tunaona kuna mkazo pale, imewapasa waabudu Bwana katika roho na kweli, na Baba anawataka watu kama hao.
Ndiyo. Ah.
Je, wanaolipwa pesa ili wapige vyombo?
Hapana.
Hawataki.
Wanaolipwa pesa ili waimbe?
Hapana.
Watu kama hao. Haya mambo yote yanatuleta kwenye msingi wa neno la Mungu. Ndipo tukasema kwamba neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako, utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Usipokuwa na neno la Mungu ndani mwako, hata kuabudu kwako ni shida.
Ndiyo.
Utakuwa unaabudu ya santima.
Ndiyo.
Kuna wale wanaabudu ya santima na kuna wale wanaabudu wanajua nini wanafanya. Na huko ndiko Mungu Yesu anataka tuabudu tukiwa tunajua tunafanya nini. Hapana kule kwa santima. Kuabudu kwa santima ndio kule mtu anaweza kuabudu, lakini kutoka pale kumlango pale ni mtu mwingine. Hapa ndani alikuwa mtu mwingine, kufungua mlango kutoka nje anakuwa mtu mwingine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hilo ndilo swala ambalo kanisa linalihitaji leo, ili wajue kweli na kweli waweke huru. Tukasema aje? Tukasema kwamba hiyo kweli ndilo neno la Mungu. Hilo neno la Mungu tukasema ni moto. Tukaeleza kwa nini ni moto, si ndio?
Ndiyo.
Tukasema neno la Mungu ni nyundo. Tukasema kwa nini ni nyundo.
Mm.
Si tulieleza yoyote?
Mm.
Tukasema neno la Mungu ni maji ya rohoni. Sijui kama watu wanakumbuka maji.
Ndio hivyo.
Ndio.
Ndio hivyo, si ndio?
Ndio.
Alafu tukasema neno la Mungu ni maziwa na chakula cha roho, cha rohoni.
Cha rohoni.
Tukasema kwa nini ni maziwa na kwa nini ni chakula kigumu, si ndio?
Ndio.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha baadaye tukasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Tukasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Baadaye tukasema neno la Mungu ni mbegu njema. Neno la Mungu ni mbegu njema. Kisha baadaye tukasema neno la Mungu ni taa ing'aayo gizani. Tuliishia pale, si ndio?
Ndio.
Tuliishia neno la Mungu ni taa inayong'aa gizani. Tukasoma Zaburi ya 119 na mstari wa ngapi?
19 hadi
Wa 105. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, mwanga wa nini?
njia
Mnajua maana yake? Mama Janine, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Unajua maana yake?
Najua.
Unajua maana yake neno hili?
Mimi najuaga maana yake.
Nauliza watu kanisa. Kama mtu anakuambia neno la Kristo ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, unajua maana yake?
Ndio.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wanajua kwamba wewe uko Mkristo na Ukristo wako, neno ambalo umelibeba ndani ya moyo wako litakutambulisha wewe uko nani kule nje. Alafu watu Watakapoona ile nuru, sababu neno ni taa na ndio mwanga wa njia zako, watu watamulikiwa na ile nuru, kisha watu wataanza kusema ushuhuda wako.
Ndiyo.
Mnaona kazi ya hilo neno? Kisha watu wataanza kusema, uko nasema ule mama vile gisi unamuonaga ndio maisha yake. Alienda kumaombi aseme na vile ndio gisi nakuwaka. Alienda kukwaya aseme ule mama hiyo ndio maisha yake. Ule mkuta kwake anafanya nini? Anasoma Biblia aseme huyo ndio maisha yake. Hata kama wanakuteta, lakini kama neno liko ndani mwako na ndio taa ya miguu yako na ndio mwangaza wa maisha yako, watu wengine watasema mnavyomsema huyu mama sivyo.
Ndiyo.
Kwenyewe wewe hauko, neno litangaza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nalipendaka sana neno hili. Neno kuwa taa ya miguu.
Ndiyo.
Hautajikwaa.
Ndiyo.
Hauwezi kujikwaa hata siku moja. Sasa twende kuona neno la Mungu ni nini tena. Ili uwe mwabudu halisi, unatakiwa uwe na jambo hili ulijue. Neno la Mungu ni kioo. Kioo. Wangapi wanajua kioo hapa?
Ndiyo.
Si tunajua kioo sisi wote.
Ndiyo.
Mtu akinunua kioo anaiweka mnyumba, si inakuwa na kazi maalum?
Ndiyo.
Kioo iko na kazi tofauti na msongeo, si ndio?
Ndio.
Kioo iko na kazi tofauti na ile kabati tunaweka mnyumba, si ndio?
Ndio.
Ndiyo.
Tena hiyo kioo ukiangalia sana vitu ambavyo vinabembelezwa sana katika nyumba ni kioo. Ikianguka inafanya nini? Inavunjika. Kwa hiyo kama ni kioo ile ya kuweka kwenye kibambazi hivi, unaambia watoto upite mzuri pale kuko nini?
Kwa kioo.
Ndiyo.
Kuko kioo. Kwa sababu gani unamwambia
Asiweze
asiweze kuvunja hiyo? Neno la Mungu ni kioo. Kazi ya kioo ni nini?
Tuangalie.
Kujiangalia, si ndio? Neno la Mungu ambalo ndiyo Biblia Takatifu inatusaidia tujigundue jinsi tulivyo rohoni.
Amen.
Ukitaka ujijue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, katika kiroho, neno la Mungu linakupa majibu. Lakini ukilikataa neno la Mungu, hautajijua wewe ni nani. Mimi Roho Mtakatifu amenionyesha jambo moja leo asubuhi. Sijui kama niliseme. Wakati tuliamka, mwenzangu na nyumba, tukiamka tu niko na kawaida ya kumsalimia. Jambo, jambo, umeamkaje? Na tumelala wote pamoja. Sikia salamu. Lakini leo mwenzangu nilishindwa kumsalimia. Yeye ndo aliamka mbele yangu, akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Anaomba, mimi naitika mm. Anaomba, mimi naitika amen. Anaomba, mimi naitika mm. Sasa alipokuwa anaomba, nilishaamka, niko macho. Nimefunga macho sababu mwenzangu anaomba. Nikaona tu image inaletwa. Nikaona kundi yetu yote ya maombi. Tuko pale tunaombaka. Kisha nikaona Saidi anatoka mbio. Anatoka mbio. Anaenda anakimbia kwa Mama Dorcas. Mama, mama, ona malaika wanakuja wa mingi. Mama Dorcas akasema, "Hey, wanakuya. Wanakuya." Yesu alisema hivyo tu. Hey, wanakuya. Tuanzie wote pale kisi tunakuwaka maombi.
Niko naona image, naona malaika yuko na manguo ya mweupe, banakuya, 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 banakuya. Nikasikia wimbo mu masikio, nimerekodi msimu yangu, wimbo ya mzuri. Nikasikia wimbo ya mzuri, mimi nikashtuka hivi, nakuta mwenzangu yuko anaomba tu. Maono inatoka wapi? Neno la Mungu ni kioo kitakutambulisha wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na neno la Mungu, pia Mungu atakufunulia mambo ya rohoni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usipokuwa na neno la Mungu, hautajitambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kujitambua. Lakini ukiweka hili neno la Mungu ndani ya roho yako, Mungu atakupa maono, Mungu atakupa ndoto, Mungu atakufunulia mambo mengine ya kiroho kama alivyosema kwenye kitabu chake cha nani? Cha Yeremia. Yeremia ngapi?
17, 10, 17 na 9 hivi, 9, 10.
Si ndio?
Ngapi? Inasema kuhusu nini mchungaji?
Inasema nini mama?
Neno la Mungu kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi: uniite.
Oh, niite.
Si ndio? Kisha ukishamuita kisha atafanya nini?
Atakujibu.
Mambo makuu yenyewe wewe ufanye nini?
Haujawahi kuyaona mambo makuu mapya.
Eske utamuita huyo Mungu na hauna neno?
Hapana.
Inawezekana kweli? Amen.
Amen.
Haya, tusome andiko la Yakobo 1:22. Neno la Mungu ni kioo. Mwenye tayari anaweza kutusomea tu.
Yakobo. Tunasoma Yakobo 1:22. Yakobo, barua ya Yakobo sura ya kwanza 22 nasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo mwalimu.
Msijidanganye wenyewe
Msijidanganye wenyewe
kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Amen.
Endelea mpaka 25.
Mpaka 25.
Msijidanganye tu kwa kusikiliza neno lake, bali mfanye nini?
Litekelezeni kwa vitendo.
Mulitekeleze kwa vitendo. Tungali tunatoka hapa tu kufika nje pale. Mwanzo wako kuleo chinga. Ishimulecha vitu vya mwendo. Ikambola chini na alo. Hauko tena kuneno, mnakuwa kunguo. Na kiatu bwana. Hii masiku uko juu, iko juu na nini? Maana wewe uko na wazawaza tu manguo, viatu, vitu vya mwili tu ndio viko mroho yako.
Amen.
Na kanisa likiwa na watu wa hiyo aina, mpata magumu. Mkiwa na watu tu mkitoka nje habari ya manguo, habari na ile tambarabani ya ubundake wako kule chinga. Batu ba Mungu, watu wa Mungu huongea maneno ya Mungu. Haleluya.
Ah.
Ndio maana unakuta watu wengine wanashindwa na kazi ya Mungu wakati anaenda ingia mkanisa ya watu ya masharme. Na yeye apenda kile masharme. Anakuta anasema, wale watu wako tu isembele ya kipata kwa. Bi ya nose. Na yeye akisikia mnamsema hivyo, sana kimbia kanisa huyo.
Kimbia.
Anakimbia. Anakimbia juu ya nini? Alienda ingia mkanisa ya watu wanapenda masharme, watu ya uwezo. Sio uwezo wa kimungu, uwezo wa kibinadamu, uwezo wa mwili. Wanaongozwa na nini? Na mwili. Watu wa kuongozwa na mwili ndio watu wanakuwa wanaangalia angaliana mavazi.
Ndio.
Anakuja na vala aje. Anakuja iko aje.
Ndio.
Na leo mimi wakibochwela tisa wakati wa Saule. Hiyo ni huruma.
Huruma sana.
Endelea mwalimu.
Ndio, huruma sana. Tuna na 23 inasema, mstari wa 23, yeyote anayesikiliza hilo neno lakini halitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake
Ndio.
katika kioo.
Unasikia sasa? Endelea chini pale, kuna neno la mzuri pale.
24 Hujiangalia mwenyewe kisha huenda zake, na mara usahau jinsi alivyo.
Amena.
Amen.
Unaona mtu mwenyewe hatekelezi neno.
Ndiyo.
Mwalimu kaa chini.
Ndiyo, amen.
Mtu mwenyewe hatekelezi neno, mnamsikia?
Ndiyo.
Analinganishwa na mtu mwenye anaenda kujiangalia mkio, kisha baadaye kupatia kioo mgongo, anasahau kama alijiona iko aje.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndivyo lilivyo neno la Mungu. Ni kioo yetu, inatutambulisha sisi ni wanani.
Ndiyo.
Na kama tukisha kujitambua sisi ni wanani, lazima sasa tuishi vyenyewe sisi tulishajijua ni wanani.
Ndiyo.
Ni wanani. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa na mazoea, nataka nitoe mfano wa kujiangalia mkio. Alikuwa na mazoea ya kutembea tembea miguu wazi. Yeye hayavalaka kiatu hata siku moja. Yeye manake kuvala kiatu hivi kwake kwa ni adimu. Sijui ni kwa sababu ya uwezo ama kwa sababu ya nini sijui. Lakini ilifika siku moja yeye ndiye bwana harusi anataka kwenda kuoa. Wakamletea nguo ya uzuri, akapiga sape mzuri, akapendeza, wakamletea na kiatu akavaa. Wakamletea kioo, akajiangalia hivi, anapendeza, iko smart. Yeye ndio nani? Bwana harusi. Si bibi harusi naye anapambwa kule. Sasa wakati wa kwenda kukutana na bibi harusi, kwa sababu yeye amezoea kukaa miguu wazi na anaona amejipendeza, kule kukio alijiona anapendeza. Wakati alipoanza kukutana na watu munjia, akaanza kuwaza watu wote wanamwangalia yeye sababu yeye havalaki kiatu, labda iko makosa. Kakamata kiatu bibi harusi akavua. Ndio akajiona sasa iko sawa. Lakini alisahau kama alijiangalia kule mkio anapendeza, na bwana harusi anapaswa afanye nini? Apendeze. Sasa kufika muukumbi, jo watu kushangilia. Yeye anaona vile watu wanashangilia, asema ndio hivi napendeza. Kumbe wanamcheka bibi harusi, bwana harusi iko miguu wazi.
Ndio.
Watu wa Mungu, vile unajiangalia mkio, maana yake unataka ujirekebishe, ujichunguze maisha yako, tabia yako, mwenendo wako. Ule bwana alifedheheka. Alifedheheka. Iko na kiatu mikono, lakini anaona kutembea miguu wazi ndio kawaida yake. Sasa neno la Mungu linatutambulisha sisi ni wanani. Wakati unalisoma neno la Mungu, wakati unalisikia, haijalishi kusoma ama kusikia, na likisha kujenga, ukishajitambua, mimi hasira ndio inanisumbua, mimi chuki ndio inanisumbua, mimi neno linakwambia wewe ni nani, mimi fitina, sionaki mwingine abarikiwe, nishamchukia. Neno liko linakuchambua wewe ni nani. Sasa likisha kuchambua, ukishajigundua, alafu tena ukaendelea na yale maisha, maana ni wewe sasa yule mtu alijiangalia kisha ukaendelea kubaki vile vile, unashindwa kulitekeleza neno. Unashindwa kulitekeleza neno. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Neno la Mungu ndiyo kioo yetu, linapotutambulisha sisi ni wanani, tuishi kulingana na neno, ndipo tutaabudu Bwana katika roho na kweli.
Ndiyo. Na neno. Ndiyo.
Ikiwa neno la Mungu linaweza kutuambia sisi ni wanani na tusikengeuke, tusifanane na neno, tutaabudu hapa, lakini pia tutadanganya Mungu kama tunaabudu. Kuabudu Bwana katika roho na kweli.
Tulisema ni nini? Wanafunzi wazuri. Tulisema ni nini? Tulisema ni kuimba sana? Ni kupiga sana vyombo?
Hapana.
Ni kuhubiri sana?
Hapana.
Tulisema kuabudu Bwana katika roho na kweli ni maisha yetu ya kila siku ya kumcha Mungu. Inaanzia hapa kwa kanisa, tunapewa neno, tunashauriwa, lakini pia na kule nje pia wakashuhudie mwangaza wetu wangaze.
Mwangaza. Ndiyo. Wangaza.
Haleluya.
Amen.
Huko ndiko kuabudu Bwana katika roho na kweli. Haya. Kuabudu Bwana katika roho na kweli ni msingi imara wa rohoni. Neno la Mungu. Neno la Mungu ni msingi imara wa rohoni. Neno la Mungu ndio msingi imara wa rohoni. Msingi gani? Msingi ambao walioanzisha mitume na manabii. Ukitoka kwenye msingi huo, wewe hautaabudu Mungu katika roho na kweli. Utakuwa kivyako vyako. Matokeo yake utaanza kubuni kama wale wanaobuni injili ya uongo. Wengine wanauza maji, wengine wanauza mafuta, wengine wanauza udongo. Asema ulete udongo ambao umeukanyaga kwenye nyayo zako, utauleta hapo, tutauombea, kisha utakombolewa. Kabisa hiyo inaweza kuleta ukombozi. Neno la Kristo, na Kristo ndiyo ukombozi. Amen.
Amen.
Neno la Kristo na Kristo ndiyo ukombozi. Kwa hivyo neno letu, maisha yetu, tufuate mkondo. Wanasemaka maji hufuata nini?
Mkono.
Mkondo. Na sisi injili hii tunaijua kupitia mitume na manabii. Kwa hiyo hii iliandikwa ili tufuate mkondo. Tukifuata huu mkondo wa mitume na manabii, basi sisi tutaabudu Mungu katika roho na kweli. Tusome maandiko. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 8:31-32.
Yohana Injili.
Ndiyo.
Tunasoma Yohana Injili
Sura ya 8.
sura ya 8 mstari wa 30, wa 31 hadi ule wa 32. Neno la Mungu linasema, tunasoma 8:32.
Inasema. Ndiyo.
Tuanze 31. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkizingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu.
Ndiyo. Wow.
32.
Ndiyo.
Mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru.
Amen.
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 Mko mnaelewa hilo andiko vizuri?
Ndiyo.
Ni Yesu mwenyewe yuko anaambia Wayahudi
Ndiyo.
kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu.
Ndiyo. Wa.
Kumbe kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kufanya aje?
Tii, kufuata
Amen.
Amen.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kutii, kufuata nyayo zake, kukaa katika neno lake.
Lake.
Na hilo neno lake ndio litatuweka sisi tukue huru.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukikuwa kombo na hapo ni kitu kingine.
Ndiyo.
Ni kitu kingine. Nasikia da Margaret, hili neno la Mungu tunalowahubiria hapa kila wakati, tunalowafundisha hapa kila wakati, mkikaa ndani yalo, mama, mtakuwa huru.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Na hakuna msingi mwingine mtu anaweza kuweka isipokuwa ule msingi mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo.
Mm.
Ndio msingi tuko nao. Haleluya.
Amen.
Mwalimu, soma Wakorinto wa kwanza sura ya 3.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa ngapi?
Ya 3 mstari wa 10 na 11.
Sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, barua ya Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa msaada wa neema aliyonipa Mungu, nimefaulu kama mwashi stadi mwenye busara kuweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga.
Ndio.
Basi kila mmoja awe mwangalifu jinsi anavyojenga juu yake. 11.
Ndio.
Hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya ule aliyokwisha wekwa, badala ya ule uliokwisha wekwa, yaani Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mlifuata ile andiko vizuri.
Ndiyo.
Paulo anasema hivi, kila anayejenga juu ya msingi awe mwangalifu. Sijui kama ulisikia hilo neno.
Ndiyo, kuwa mwangalifu.
Awe mwangalifu kujenga kwenye, kama tuko na hili kanisa hapa, eh? Msingi ni mafundisho. Sawa watu wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa tunapojenga huu msingi, haya mafundisho haya, unapoyajenga uwe mwangalifu. Usijenge vile akili zako zinavyokutuma. Mie niko na familia yangu, niko na mke wangu na watoto. Ninataka vile ambavyo ninaongoza nyumba yangu ndio nikuje kuongoza kanisa. Huo ni msingi kweli?
Hapana.
Ama ule msingi ocho mimi tawakone au
Mm. Mm.
msingi kule kwangu nichuleka mwana na ita osi chokongo fimbo niamrisha amri we, we, lakini anu achano mbole yakolo we ama
Eh,
toto mwanyo meso ano manyula ngachangoli ule
Ndiyo.
lubunga lo mwane ombe. Msingi wetu ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Amena.
Bichanga bya bukuba otu msingi lola omukuba ayo pili lumbaka utu msingi utu wali ukuba ama osa twakona ino zazi.
Ndiyo.
Huu msingi, kwa sababu watu wengi hawapendi kutembea katika huo msingi. Ndio maana ukileta injili ile ambao walihubiri wakina Paulo, injili waliohubiri wa Petro, injili waliohubiri mitume na manabii, unaambiwa ale injili opori uju, ale injili umandalo uju huyu, ye injili ya kupori hiyo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ona wa mama watu wanazeeka juu ya injili yenyewe iko nayo. Hapana. Kwanza injili ndio inakufanya unakuwa na utukufu.
Amen.
Tofauti.
Unakuwa tofauti.
Amen.
Watu wanatamani kuwa kama wewe. Unajua itu bana undo tutola milaki. Abe, achana vitu vya milaki abe. Kuko watu wengine unakuta bibi yake yuko na jambize, maruje beze, matilo, mameshe.
Mm.
Unafikiri sema bwana yake anapenda sema
Naam.
ichu unda bitu wata mila kine. Chano wa unda mana hata kwate kwembe kwata nose. Titu chila nose lakini ichu basawa nose. But wanaume wengine huwa wanafanya nini?
Wanatamani.
Wanatamani, wanatamani.
Eh? Wanatamani eh? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ebembe akuna wengine mama. Bitu bisimba.
Isemba.
Lakini lumbaka lo utukufu lwa Utukufu wa Mungu juu ya utukufu ambao Mungu anaweka ndani yako. Acha nikuibie kasiri kingine. Mwanamke wa kujiambiza ambiza. Huyu mwanamke hata wanaume huwa wanamsogelea sana kumtongoza. Sijui kama wamama wanakubaliana na mimi.
Ndio.
Lakini ukiwa mwanamke mwenyewe ya kujiambize, unajiheshimia, neno la Mungu liko ndani yako, utapendeza na utaona kama mwanaume katakusogelea. Kwanza no uwe bora. Ya kwanza hii. Usifikiri kwamba wanakusikia boga asema wewe uko mtu wa ajabu. Kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
Ndio.
Hamutocha no yuanja bile. No wanja bile.
Ndio.
Tubakalwa utukufu wa mwaneo. Wa mwaneo. Lakini ukikuwa sabara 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 sabara. Atolwa ndebe bibi.
Ndio.
Hiyo samaki ya yawa bibi.
Ndio.
Bwana tusaidie sana. Na wale wengine wale wanamke unaona mwanamke mashenete manini manini juu ya iko na tongozo na wanaume mingi mingi wanamuendea nini?
Ndio.
Hapo ndo wanajuaka watumishi wa kweli.
Ndio.
Ukienda kumwambia Pastor Rashidi hao kwa hapa. Pia baba mtu wa Mungu lela.
Ela.
Si ndio kweli hiyo watu wa Mungu?
Ndio, ndio wanasemaga hivyo.
Kumbe ila. To chaba munene mbuka ba ubwile. Wewe baba munene mbuka.
Ndio.
To chaba munene mbuka ba ubwile.
Ndio.
Chibi kiba ba ko amungu.
Ndio.
Hivyo manyi hivyo akushi ubiri. Lolo amini ao. Ike oye enjanja wawa bibi. Bibi washira wakalwiserema. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo letu linabakisha kipengele kimoja na muda wangu naniambia umeisha. Tutaendeleza Mungu akitupa nafasi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hivyo tuishi kulingana na neno kwa wababa, kwa wamama, ili Kristo apate heshima kutokana na mienendo yetu.
Amen.
Kristo ataheshimiwa ndani mwetu kulingana kwanza na sisi.
Amen. Amen.
Tukiishi venye Yesu anataka, Yesu atapata heshima mumitaa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen. Imeisha mapema. Neno imeisha, nimekatika. Nimekatikia njiani.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo mwalimu wetu, Bwana akubariki kwa neno zuri. Wasimamizi, tutajitahidi tuwe tunaachia walimu wetu nyimbo muda mzuri. Tutaona jinsi tutafanya kwenye nyimbo. Tafadhali mwalimu, tusamehe siku ya leo tumekuachia raha kabisa. Ile nani mapishi ilibakiza kidogo kabisa ingie mzuri, lakini tumepokea kitu kizuri leo. Mungu akubariki hata kwa hilo ndogo, atuwezeshe tukue tunaicheua cheua katika maisha yetu. Yeah. Karibu mwalimu kwa matangazo ya leo. Karibu musika matangazo. Kuna kuongeza wala kupunguza.
Masaa imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kweli imeisha mapema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini muda ndio umetufunga, lakini imeisha mapema.
Imeisha mapema.
Tulikuwa tunazania, mimi sikuwa naangalia saa. Nilikuwa nimefunga saa nikasema hivi tuko kwenye mafundisho ya kiroho, basi naachia Mungu nafasi. Kwa hiyo kwa sababu ya muda ni kweli hatutaweza kuongeza, ni kwamba tutaenda kusoma taratibu, lakini Lakini naamini ya kwamba tumebarikiwa kwa sababu mafundisho inakuja ili ibadilishe maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema tusiongeze, tusipunguze, lakini tuombe Mungu tuishi mafundisho.
Mafundisho.
Ibada ya Jumapili ya leo.